Nimeona Yanga wamesajili beki, yes.
Yanga walikuwa wanahitaji beki kweli, sina uhakika sana. Yanga katikati wana Jobu, wana Mwamnyeto, wana Baka ambaye anacheza vizuri. Kulia wana walinzi wawili wa kulia, kushoto wana walinzi wawili wa kushoto. Sijui kama timu ya kisasa lazima iwe na walinzi wanne wakati ambao wako established. Sina uhakika sana.
Edo, wewe ni mtaalamu lakini nitakupinga vibaya mno.
Kwa nini?
Yanga wanahitaji beki mrefu. Tumekuwa tunafungwa sana mipira ya kona. Ikipigwa kona nakwambia Kigoma, imepigwa kona fupi imeletwa, hamna kitu. Tumepigwa wale Waarabu wamekuja, mtu kapenetretisha, kapenyeza kichwa katikati ya wachezaji wetu wafupi, kapiga kichwa, tumekosa la nini koma.
Nitajie timu ambayo ina walinzi warefu ambayo haifungwi mipira ya kichwa.
Sasa wanakuwa wanaokoa sana, huwezi kusema wafungwe kabisa.
Ni advantage, lakini wakati mwingine kuna aina mbili za ukabaji ndani ya boksi. Yaani ni aina fulani, kuna man to man marking, lakini kuna space marking. Wakati mwingine hiyo unachosema na kukubalia kwamba walinzi wanahitajika warefu.
Kama ni na huyu aliletwa ni mrefu sana.
Lakini mara ngapi ambako watu wanapiga vichwa kwa walinzi warefu?
Sasa hapo ndio kumekuwa kuna tofauti kidogo.
Hey.
Ukiangalia sifa kubwa za mlinzi wa kati yoyote yule duniani, tena wenzetu kama kwenye English Premier League wanaanza na heading, uwezo mkubwa wa kucheza mipira ya juu.
Ya juu, yeah.
Ya kichwa.
Sasa uwezo mkubwa wa kucheza mipira ya juu hauwi determined only kwa kuwa na mchezaji tu mwenye height. Mchezaji mwenye height anakuwa na added advantage, lakini anaweza akawa mrefu na bado asikusaidie kwenye kucheza vichwa. Kwa hiyo sifa haiwezi ikawa urefu, sifa itakuwa ni uwezo wa kucheza mipira ya juu. Akiwa mrefu anakuwa na sifa ya ziada.
Ahmed Abdalla hapa ananiambia Mwamnyeto ni mrefu kuliko beki aliyefika.
Nani?
Ahmed Abdalla.
Si wanakuwa wawili. Kwani ngoja, unajua kwani imekatazwa kama ukiona
Kwa mfano yule Baka, mimi nakwambia yule Baka anaruka kuliko walinzi wengi loona hapa nchini na hajafikia hiyo height.
Ingawa hata huyo Ibrahim Bacca ambaye anazungumzwa. Unajua tatizo letu sisi, mchezaji.